Karibu Movie Recap Swahili, na leo tutakwenda kuangalia movie moja kali kinoma ya. Familia ilikuwa imetafuta mwalimu wa tuisheni kwa ajili ya kumfundisha mtoto wao, lakini mafunzo ya shuleni yakabadilika kuwa mafunzo ya kumwagiana mayonnaise. Sasa unataka kujua nini kilichoendelea? Basi usiache kulike video hii na usiache kusubscribe kwenye channel yetu. Basi nisiopotezee muda, twenzetu. Sasa filamu inaanza na mwanamke mmoja anaitwa Patricia ambaye ghafla alikuwa ameamka kwa sababu ya vitu vya ajabu alivyokuwa anavisikia. Akachukua bunduki yake pale na akamwamsha mumewe ili waende wakaangalie kwamba kuna kitu gani huko. Sasa walivyoshuka ngazi na kufika sebleni, wakashangaa kwamba kuna mtu amelala sebleni kwao. Kuna binti mrembo amelala sebleni kwao, kwa sababu walikuwa wana party nyumba ya jirani. Sasa unajua tena ashalewa na nini, akajikuta ameingia kwenye nyumba ya watu na kulala. Sasa sijui hao wazungu hao wafungi milango. Lakini baadaye tunakuja kuwa introduced kwa bwana mmoja anaitwa Roman ambaye anafanya kazi kwenye kampuni moja na mume wake na Patricia. Na huyu bwana Roman ana mkewe na mkewe anaitwa Marina na wana kijana wa kiume ambaye anaitwa Robbie. Lakini pia kulikuwepo kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni bektatu wao pale anaitwa Billy. Sasa upande wa pili, Alex pamoja na mkewe walikuwa wako busy sana na kazi, wakawa wanasahau hata siku ya kuzaliwa ya mtoto wao, yani birthday yake. Hata kama huyu mama bektatu wao akawakumbusha kwamba jamani, ni birthday ya mwanenu, lakini hawa jamaa walikuwa wanaona kazi ni muhimu kuliko kitu kingine chochote, hawakujali kabisa, ni kwa sababu kazi ilikuwa ni muhimu kwao. Sasa huyu mama akaona bora yeye amwandalie birthday keki na nini na vitu kama hivyo. Robi akajisikia raha sana na kuona kwamba kuna mtu angalau ambaye anajali kwenye maisha yake. Sasa baadaye tunakuja kumuona Patricia pamoja na mumewe, na mumewe akanamwambia kwamba nimemwalika miongoni mwa mabosi zangu kuja hapa nyumbani kuja kupata chakula cha jioni pamoja na sisi. Sasa Patricia hakufurahia hilo jambo kwa sababu Roman amekuwa akifanya hivyo kwa mara nyingi sana. Ameleta mabosi zake nyumbani kwao, na mtajua kwa nini alikuwa hataki Patricia. Lakini bwana Roman alikuwa anataka kufanya hivi kwa sababu hii ilikuwa ni plani yake yeye ya kuweza kupandishwa cheo ofisini kwao, na lengo lake lilikuwa ni kuwaleta hao mabosi zake ili angalau cheo kikipanda yeye awe kwenye position nzuri ya kuendesha maisha yake na mkewe. Mara zote amekuwa akiwaleta hao mabosi wake na amekuwa anafeli vibaya mno, hawampi kazi, hawampandishi cheo, lakini anaamini kwamba sasa hivi cheo kitapanda kwa sababu ameshasuka mipango yake imekaa vizuri kwelikweli. Akamwambia Patricia mkewe kwamba mke wangu, hii dili ikifanikiwa tutakuwa matajiri na tutakuwa na pesa nyingi sana, kwa sababu nafasi nitakayopandishwa itakuwa ni nafasi ya juu. Na muda huo akamtoa mkewe nje, surprise surprise, amemnunulia gari mpya. Wana gari mpya ya kutumia kama familia. Hii gari ilikuwa ni gari expensive sana, na Patricia hakufurahia kwamba mume wangu, mbona unanitia wasiwasi? Tuna madeni mengi, hii gari ni ya gharama sana, tunafanyaje? Na hatuna hela za kulipa madeni. Jamaa akamwambia mke wangu, usijali, nitakapopandishwa cheo tu hela zote tunazodaiwa tutazilipa na tutakuwa na pesa nyingi sana na maisha yetu yatakuwa bora kwelikweli. Sasa bwana Roman alivyoenda ofisini kule, akamkuta yule bosi anaongoza kikao cha muhimu sana, yule bwana Alex, sasa kutoka familia ile ya kitajiri ambao hawajali kuhusu mtoto wao. Lakini upande wa pili sasa, mtoto wao yule wa mtoto wa bwana Alex, yani Robbie, akanataka kusherekea birthday yake na demu wake ambaye anampenda sana. Lakini alivyomuomba huyu demu kwamba oya, sikiliza, mimi nataka nikutoe out leo, huyu demu akakataa, akaambia kwamba mimi niko busy sana na muda huu ninaenda darasani, sasa tafadhali naomba usinipotezee wakati. Robbie akasema imekuwaje tena, mbona ulikuwa unaonyesha nia za kunikubali kubali mwamba? Akamaindi kweli kweli, akaumia sana. Na kumbuka wazazi wake nyumbani wamemwacha hivi, birthday yake imeenda hivyo tu, yani bila kuwa na wazazi wake. Lakini leo demu ambaye anadhani angeweza kumkubali na kwenda kusherehekea naye, naye kamtia kibuti kudadadeki. Na huyu jamaa alikuwa hana hata marafiki wa karibu ya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamjali huyu jamaa. Mama yake amekuwa ni mtu ambaye yuko bize na kazi, baba yake pia na yeye yuko bize na kazi, ingawa baba yake anampa kila kitu anachohitaji jamaa, akihitaji gari na nini anapewa kila kitu, lakini hana nafasi ya kukaa na wazazi wake. Sasa baada ya kukataliwa na huyu mtoto mzuri, Robi akaamua kuondoka shuleni muda ule ule, yani muda wa madarasani, jamaa akaamua kusepa na siku nzima hakushinda kabisa shuleni. Sasa baada ya baba yake, yani bwana Alex, kujua kwamba kijana wake alitoroka shule, Akamaindi kinoma, akamwambia sikia, kuanzia leo na kupokonya hii gari, hutoitumia tena. Sasa baadaye bwana, nyumbani kwa Roman, yule bosi mkubwa akawa amefika pale na Roman akamuintroduce kwa mkewe Patricia kwamba huyu ndo bosi wangu niliyekwambia atakuja na nini. Wakakaa pale wakaanza kunywa pamoja na kula chakula cha usiku, ikionekana kwamba kila kitu kiko fresh. Lakini kuna muda bwana, Roman mumewe akawa ameinuka na kwenda zake jikoni bwana, na yule mgeni bosi wake na Roman, ghafla bwana akaanza kumshika mapaja, anapitisha mkono, anataka ashike manyonyo, matiti sijui tunaita. Mwanamke akashtuka, Patricia akakimbia kwenda jikoni kwa mumewe. Mume wangu tafadhali, naomba umwambie huyu mgeni aondoke, leo nimechoka. Sasa inaonekana kumbe wageni wote ambao jamaa amekuwa akiwaleta hapa, hao wageni wote wamekuwa wanamfanyia Patricia vitu vya ajabu. Roman akamwambia, mke wangu, hii ya mara ya mwisho kwa sababu tushapata kazi, we kubali tu, mfurahishe huyu mgeni alafu mimi napandishwa cheo kesho. Yani kumbe huyu mwanamke amekuwa akilala na hawa mabosi mara nyingi sana ili mumewe apandishwe cheo. Lakini Patricia moyo wake ulikuwa unakataa, ikabidi tu akakubali bwana. Bosi likaanza kumgusa hapa, linashuka linalamba shingo nini na nini. Mwishowe bosi likamwaga mayonnaise bwana, likamwaga kwelikweli, likakakamaa vibaya mno yani. Na baadaye jamaa akaondoka akawaacha Patricia na mumewe, na Roman akawa amefurahi kwamba sasa jamaa amefurahi, amemwaga mayonnaise vizuri kwa mke wangu, najua tu kwamba kesho naenda kusign contract ya mkataba wa kupanda cheo bwana. Sasa shida ikawa ni kwamba kesho yake alipofika ofisini bwana, oya, kuna mwamba mwingine naye alikuwa amepeleka document nzuri kweli kweli kwa bosi ambayo inamsababisha kabisa kwamba jamaa kwa hii lazima apandishwe cheo. Maana yake ni kwamba Roman ikabidi abaki kwenye position aliyopo ya chini kweli kweli, hata hela anayoipata haitoshi kudadadeki. Oya, Roman akamaindi sana, akamfuata yule bosi na kumwambia kwamba bwana, umelala na mke wangu, lakini vipi, kwa nini hutaki kunipandisha cheo? Oya, yule bosi akamaindi zaidi, akamwambia wewe unaletea mambo ya kiwaki mimi, sasa nakufukuza kazi. Roman akafukuzwa kazi. Akakumbuka yale mambo aliyoyafanya, akakumbuka namna alivyomtumikisha mkewe kulala na mabosi kibao pale ofisini kwao, yani karibu mabosi wake wote wa juu wamekula, wameichapa ya mkewe. Jamaa roho ikamuuma kinoma, na hilo jambo lilimuumiza vibaya. Usiku ule akaenda kumwambia mkewe, mkewe akambembeleza, usijali mume wangu, kila kitu kitaenda sawa, na madeni kibao anadaiwa. Sasa lile jambo lilikuwa limemuumiza sana mwamba, akaamua kwenda kumaliza maisha yake. Patricia baada ya kupata habari aliumia, akalia, akaona huruma kwa mumewe, akajihurumia na yeye mambo aliyoyafanya kwa ajili ya furaha ya mumewe, ili mumewe aweze kupandishwa cheo, lakini mumewe hakupandishwa cheo. Sasa wiki iliyofuata Patricia akatoka na kwenda ofisini kwa mumewe, kwenda kuchukua vitu vya mumewe ambavyo vilikuwa vimebaki pale ofisini na nini na vitu kama hivyo. Na akiwa pale akamuona yule bosi bwana aliyemfumua wiki kadhaa kabla ya mumewe kufa, na pale akiwepo pamoja na bwana Alex ambaye ndo kama bosi mkubwa kabisa pale. Na alivyoona pale jamaa akawa amegundua kabisa kwamba huyu bosi ndiye aliyefanya mume wangu afariki, na Alex na yeye anahusika kwa sababu yeye ndiye bosi mkubwa. Sijui Alex naye alikula huu mzigo, you never know. Sasa Patricia akawa na hasira sana, lile jambo lilikuwa linamuumiza, linamtesa, akawa analifikiria sana. Sasa akawa amesubiri kwamba yule bosi aliyekula mzigo mara ya mwisho yule arudi nyumbani kwake. Bosi alivyorudi nyumbani kwake, Patricia akaenda pale akagonga mlango pale, jamaa alivyotoka tu akamtia kimoja cha tumbo, yani hakuna mtu aliyemuona, hakuna CCTV, akacheza kama Pele, alafu yeye akajisebenza kasepa. Sasa baada ya hapo Patricia akaanza kuifuatilia familia ya Alex. Akawa amegundua kwamba familia hii ina mambo mengi, wako busy sana na Alex mtoto wao hafagilii sana mambo ya shule, kwa sababu jamani mtu ambaye yuko peke yake peke yake, hana marafiki, hana washikaji na vitu kama hivyo. Sasa akasema kudadadeki, nimepata njia hapa ya kwenda kuwakamua hawa watu. Sasa akawa ameandika barua ya uongo kwenda kwa bwana Alex, yani wazazi wa yule dogo bwana, na kusema kwamba mtoto wenu atafukuzwa shule. Ikionekana barua kama imetoka shule, yani kwamba jamaa ana skip shule na nini, anatoroka na vitu kama hivyo. Sasa tutamfukuza shule na grade zake ziko chini sana. Sasa wazazi walivyosoma ile kitu wakasema kudadadeki, mtoto wetu ataharibika sasa. Wakaanza kutafuta mwalimu wa tuition wa kuja nyumbani. Sasa Patricia, ule ulikuwa ni mpango wake wote bwana, akaamua kwenda yeye kutafuta ile kazi bwana. Akawa amepata kazi pale na wazazi wamemwamini nini, wakampa ile kazi ya kumfundisha. Walimpenda sana kwa sababu wakati wanamfanyia interview aliongea vitu kuntu kweli kweli.
Na baadaye akamwambia, jamani, samahani, nyumba yangu inafanyiwa marekebisho sasa, lakini sina sehemu ya kuishi kwa siku kadhaa, ninaomba nikae hapa kwenu nikiwa naendelea kumfundisha mtoto wenu. Tafadhali naomba nyinyi, nyumba yenu ni kubwa, mnaweza mkanipa hata chumba kimoja. Wakakubali bwana, kwa sababu anamfundishia Robi pale nyumbani.
Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Na vipi?
Muda ukawa unaenda pale, Patricia anamfundisha kweli kweli. Na Patricia alikuwa ni mwanamke mzuri bwana wewe, alikuwa ni mrembo kinoma ya. Na alipokuwa pale akaanza kutumia uzuri wake sasa. Kwanza akaanza kumkamata Robi. Robi akaanza kuona kwamba hiki chuma iseni kikigonga. Unajua tena kuna walimu wale wakali ukiwaangalia, oya kila mmoja amepitia hapo wanangu, wanaume tunaelewana. Kuna mwalimu ulikuwa ukimuona unasema ah, huyu teacher kuna dadeki yani. Mimi ningekuwa mkubwa huyu. Sasa ndo situation hiyo Robi alikuwa nayo. Lakini at the same time Patricia akaanza kuwa karibu na Marina, yani mke wa Alex, mama yake na Robi. Akawa amegundua kwamba Marina mara nyingi amekuwa akila vidonge fulani hivi ambavyo vinakuwa vinamsaidia kwenye kupunguza stress. Unajua wazungu na ma stress tena. Sasa vile vidonge vilikuwa vinamsaidia angalau anapunguza ile stress. Sasa Patricia akaamua kutumia nafasi hiyo sasa, akawa anamuoverdose ile dawa, akiomba naomba Patricia nisaidie kinywaji, yeye anamwekea na ile dawa anamuoverdose, yani kuda dadadeki. Lengo lake lilikuwa ni kumfanya Marina aendelee kulegeza kichwa chake na kuwa hovyo zaidi. Marina akawa hawezi kabisa kujicontrol tena. Sasa siku moja bwana, Marina akawa ametoka na kwenda kwenye party na mumewe Alex. Patricia akawa ameenda chumbani kwake kwa ajili ya kulala, lakini Patricia alijua kabisa kwa yale aliyomfanyia udogo lazima Robi atakuja na kuanza kumspy pale. Patricia akaacha dirisha wazi kabisa kuna dadake, alafu akawa uchi ndani kwenye chumba chake, na Robi akaenda kupiga chabo kama kawaida. Patricia alikuwa muhuni kweli kweli. Sasa ghafla bwana, yule beki tatu amemshtukia Robi akiwa anapiga chabo pale, akamwambia Robi, unafanya nini hapa? Yule ni mama mtu mzima, mimi nitakusemelea kwa baba yako. Ukirudia tena kufanya kitu kama hiki nitakusemelea. Sasa Patricia akavaa nguo zake zile na kuingia chumbani kwa Robi na kumwambia kwamba Robi, nimekuona ukiwa unanichungulia, ninajua kwamba hapa ulikuwa unapiga nyee kwa ajili yangu yani. Oya, ghafla bwana Patricia akavua chupi pale. Robi akashtuka akasema, nisamee, unajua niliamua kuja kukuchungulia kwa sababu nilikuwa ninakutamani na nimeshindwa kukwambia. Oya, alivyoona chuma kimevua chupi dogo akashtuka kwelikweli. Mtaimbo ukainuka pale pale ghafla. Patricia alikuwa mastermind kwelikweli, akamuingiza mtoto mdogo kwenye 18, dogo akalipakua ile minyama. Patricia akasema, kudadadeki, hapa mimi nalipiza kisasi, lakini siachi dogo, nishawapa wengi sana kwa ajili ya mume wangu. Mume wangu si amefariki, ngoja na huyu dogo ale mzigo kudadadeki. Sasa asubuhi inayofuata Marina akaamka akiwa ana maumivu makali sana ya kichwa, asijue kwamba Patricia alimpa zile dawa alikuwa amezizidisha. Lakini upande wa pili Patricia akaanza tena kuwa karibu na Alex, baba mtu sasa, na kumtengenezea mazingira pale. Na kwa sababu sasa hivi hali ya Marina inazidi kuwa mbaya, kwa sababu yeye ndiye anayefanya hali ya Marina iwe mbaya zaidi. Lakini kumbuka humu ndani kuna Beki Tatu. Huyu Beki Tatu alikuwa kama anamzuia kufanya mambo mengi sana Patricia. Sasa Patricia akaamua kusuka mpango na kummaliza kabisa Beki Tatu bwana. Akaweka mtego hivi ili Beki Tatu aje apite eneo lile na ionekane kwamba ameanguka, kumbe yeye ndiye aliyeusuka ule mtego wote na Beki Tatu kuanguka pale na kukata roho kudadada. Sasa siku nzima ikawa imekatika, yule Beki Tatu haonekani mle ndani. Na Alex alikuwa kazini, Marina hakwenda kazini siku ile kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya kidogo. Alivyozinduka Marina akanamtafuta huyu Beki Tatu yuko wapi? Ila akawa ametoka kwenda dukani kununua dawa zake pale. Nyumba ikawa haina mtu. Patricia na Robi wakaanza kumwagia na mayonnaise tena bila kuwaza chochote, na Patricia akijua kabisa kwamba yule Beki Tatu amesha kwenda na maji, dogo akapakua minyama tena. Sasa Bi mkubwa alivyorudi narudia. Sasa Marina alivyorudi nyumbani akanajiuliza, mbona leo sijamuona kabisa Beki Tatu? Asubuhi nimeondoka nimemuita sijamsikia, lakini sasa hivi tena simuoni humu ndani. Akaanza kumtafuta bwana. Alivyokuwa anaenda kwenye basement akashangaa kumuona yule mama ameanguka pale na uhai wake haupo tena. Kumbe bi mkubwa alitegewa mitego, amekufa, amedanja. Akalia pale, akapiga makelele, wakaja wakamtuliza pale. Lakini huyu mama akaanza kujilaumu yeye kwamba yeye ndiye aliyesababisha, kwa sababu siku za hapa karibuni amekuwa akimtukana na kumfokea sana huyu mama, akijua kwamba huyu mama amepata stress, ameteleza bahati mbaya, ameanguka, amekufa pale, asijue kabisa kwamba ulikuwa ni mtego. Sasa upande wa pili bwana Alex akaamua kwenda kucheza zake pool table kwa sababu ma stress ya humu ndani ameshaanza kumuingia kichwani na yeye. Mambo yamekuwa mengi humu ndani, mbona mkewe ghafla anaumwa, yule mama amefariki, na huyu mwanamke naye ameanza kumchokonoa chokonoa. Jamaa ana stress kibao yani, unajua wanaume tena. Oya, Patricia akamfuata mara, jamaa anapiga kete za pool table, Patricia anashika kende. Oya. Akamwambia mimi nipo hapa, nataka nikupunguzie stress ulizokuwa nazo. Nitumie mimi kama chombo cha kupunguza stress. Kumbuka Patricia ameshakula mtoto wake, leo anataka kuliwa na baba. Oya, Alex akajiachia bwana, akaona mambo si haya. Lakini kwa upande wa pili, Robi kumbe alikuwepo nje, anaona kila kitu kinachoendelea, na dogo akawa na hasira na baba yake. Baba mtu amemwaga mayonnaise kule kule kwenye kile chumba cha pool table. Unajua nyumba za kishua kuna chumba maalum kwa ajili ya michezo. Akamfuata baba yake pale bwana na kumwambia baba, oya, kumbe wewe fala tu bwana, nimeona kila kitu ulichokifanya pale. Sasa sikiliza baba, naomba unirudishie gari yangu ulionipokonya, ama namwambia mama, chagua moja. Oya, Alex akampa mwanae funguo chapu, mwanangu, gari yako chukua ile pale, usije ukamwambia mama yako chochote tafadhali, naomba unifichie siri hii mwanangu. Ilikuwa bahati mbaya tu leo. Baadaye Patricia akamfuata bwana dogo na kumwambia, oya sikiliza, baba yako alichotaka kunifanyia leo alinilazimisha, nikashindwa kabisa kumzuia kwa sababu yeye ndo bosi wangu anayenilipa hela. Robi akamjua kumbe baba yake ndiye aliyefanya haya maupuuzi bwana, akapata hasira na kutaka kwenda kumzingua mshua wake, lakini Patricia akamzuia, sikiliza, subiri subiri subiri. Patricia akamchukua dogo na kumtuliza kifuani. Tena unajua pale katikati ya zile popo mbili za kifua, kijana akatulia kabisa. Sasa kesho yake tunamuona Patricia akiwa ameenda chumbani kwa Marina bwana. Marina asijue kwamba kile kinywaji anachopewa kila siku, kahawa sijui nini anapewa na Patricia, kilikuwa kinaongezewa madawa yale ambayo ya kumlaza zaidi. Lakini Patricia siku ya leo alienda kivingine, akamwambia kwamba umeona hii Eleni nimeiona kwenye nguo ya mumeo wakati nazifua. Unajua sasa hivi anawasaidia hata kufua na nini kwa sababu Beki Tatu hayupo. Oh ya Marina akamaindi kinoma, akijua kwamba mumewe anamchiti sasa hivi. Sasa Alex baadaye alivyoingia chumbani akamkuta Marina akiwa kwenye hali mbaya sana na kugundua kwamba mkewe amejioverdose bwana. Akasema huyu mwanamke imekuaje? Akamtoa na kumpeleka bafuni, kwa sababu asingeenda kumpeleka bafuni kumzimua yule mwanamke angekufa pale pale. Kumbuka Marina amewekewa dawa na Patricia, na alivyogundua hizi habari za mumewe akajioverdose zaidi ili kupunguza stress, akajiongezea yale madawa. Oya, ikawa ni balaa. Sasa huyu jamaa akaanza kuwa na stress kinoma Alex, baada ya kugundua pia Robi kijana wake amekuwa akimuignore na mpotezea. Babake hata akitaka kumtuma kitu wadogo hataki chochote, hataki kumuona hata baba yake, kwamba baba yake anatoka na goma lake. Baba yake akijua kwamba dogo anamuignore kwa sababu amemchiti mama yake, asijue kwamba lile goma walilokula ni la kwao wote. Alex akaanza kuchanganyikiwa, anachanganyikiwa, mkewe anaumwa kinoma, mwanae anampotezea, hajui nini cha kufanya. Kazini kwake mambo yanaanza kuharibika na yenyewe kwa sababu jamaa ana stress nyingi sana. Sasa haya mambo yakanamfurahisha sana Patricia. Kumbuka Patricia mumewe amefariki na lengo lake la kuja hapa ni kuwachanganya familia nzima, na akaendelea kuongeza dawa na kuongeza zaidi, kuendelea kummaliza kabisa Marina. Sasa siku moja akamempa kahawa Marina na akameka madawa mengi kweli kweli. Marina alivyokunywa zile dawa, kuangalia chini akuta kuna vimelea vya zile dawa zimebaki chini. Kumbe Patricia alikuwa hajakoroga vizuri, na hapo ndipo aliposhtuka kwamba huyu mpuuzi ananichezea, kumbe ananiwekea madawa. Na ile dawa ikamtandika kweli siku ile bwana, akaanza kupoteza control pale, akaanza kuwa kama teja, amekonda vibaya, akaangusha kile kikombe baada ya kugundua kwamba kuna madawa kule chini. Sasa upande wa pili, Robi akawa amemfuata Patricia na kumwambia kwamba Patricia, mimi nimeshamaliza chuo sasa hivi, sasa nina plani ya kutoroka hapa nyumbani, naomba tutoroke pamoja. Na Patricia akawa amefurahi sana baada ya kusikia hizi habari na akamegundua kwamba plani yake imefanikiwa. Akiondoka na huyu kijana atawachanganya zaidi wazazi wake. Sasa siku inayofuata Alex akawa ameamua kuondoka na kwenda kazini. Akawa ameona gari ya Patricia, akaanza kusema hii gari ya Patricia mbona kama nimeshawahi kuiona sehemu ofisini. Akaanza kuwa na wasiwasi na kuanza kujifikiria kwamba Huyu mwanamke sio mtu wa kawaida. Sasa siku ile Marina akati mumewe anaondoka, narudia. Sasa siku ile akati Robi anaondoka na kumuaga mama yake kwamba mama, mimi naondoka naenda kwenye chuo. Baada ya kumaliza form 6 sasa dogo anaenda chuo, anaondoka nyumbani kabisa. Nakumbuka hapo ana miadi ya kuondoka na nani? Na Patricia. Mama yake akamuaga pale. Marina pamoja na Patricia sasa wakawa wamebaki peke yao nyumbani. Sasa usiku ule umeme ukawa umekatika nyumbani na mvua ilikuwa inanyesha kali sana nje. Marina akaanza kusikia masauti ya ajabu ajabu, na muda huo Alex akawa ameingia nyumbani pale umeme ukiwa bado hujarudi. Marina akatoa kisu na kutaka kumchoma mumewe. Bahati nzuri akawa amemkwangua mkononi tu kidogo. Kwa sababu sasa hivi alikuwa na hofu sana na alikuwa anajua kwamba ni Patricia labda anataka kumuua kabisa. Akamwambia mume wangu Patricia anataka, lakini mumewe hakumwamini kwa sababu alikuwa anajua mkewe yupo kwenye hali mbaya sana sasa hivi. Hamwamini hata kidogo kwa sababu amekuwa amekula madawa, anajizidishia na nini. Sasa jamaa akawa hawezi kumwamini. Siku inayofuata Alex akawa ameenda kazini na nyumbani Patricia na Marina wamebaki wawili. Patricia kama kawaida akampelekea Marina kahawa. Muda huu Marina akakataa na kumwambia kwamba ninajua michezo yako. Akachukua kile kikombe na kukibamiza huko ukutani, na Patricia akakasirika, wakaanza kupigana pale. Akamchukua Marina na kumfunga kitandani na kutaka kummaliza pale ili ionekane kwamba Marina amejiua bwana, anataka kumning'iniza hapo sasa. Na akaanza kumnywesha midawa mingi ili ile midawa iwe kama ni amemuoverdose alafu amekata roho. Lakini kule ofisini bwana Alex akaanza kuconnect dot. Akamekumbuka kwamba ile gari inaonyesha Patricia ilikuwa ndo gari inayomilikiwa na mfanyakazi wake Roman bwana. Akaanza kuangalia vitu vya Roman vilivyokuwa vimebaki pale ofisini. Alivyoangalia vizuri akaona kwamba kuna picha ambayo Roman amepiga na mkewe ambaye si mwingine ni Patricia. Oh, yeah. Hapo ndipo bwana Alex akagundua kwamba Patricia amekuja pale nyumbani kwake kwa sababu anataka kulipa kisasi. Jamaa akatoka ofisini akakimbia na kuingia kwenye chuma yake na kuiwasha oya mwendo wa ngili kwenda akijua kabisa kwamba maisha ya mkewe yako hatarini. Alex alipofika nyumbani pale, kweli bwana Patricia alikuwa ameshamweka Marina kitandani na anataka kummaliza kabisa. Oya, Alex akawa amefanikiwa na kumzuia pale, akamtandika bonge la kelu, akamrusha dirishani huko bwana. Sasa baada ya kumfungua kamba pale mkewe na nini, akamkumbatia na kumwomba msamaha kweli kweli. Na alipochungulia dirishani akagundua kwamba Patricia amesepa. Sasa walivyoenda polisi, sijui hospitali na vitu kama hivyo nini, mambo yametulia. Alex pamoja na mkewe Marina wakaamua kumpigia mtoto wao Robi wakitaka kujua kwamba kila kitu kiko sawa, lakini walichoshtukia ni kwamba kumbe Patricia na mtoto wao wanaishi pamoja. Dogo akawaambia pale, niko na mpenzi wangu, mke wangu ninayempenda sana Patricia. Wakagundua kwamba huyu kumbe ndo ameamua kuchafua kiasi hiki. Hawakujua nini cha kufanya kwa sababu walikuwa hawajui mtoto wao yuko wapi, na wakasema kwamba huyu mwanamke asipokamatwa maana yake atahakikisha sisi wote tumekufa. Na filamu ikawa imeishia hawajui nini cha kufanya. Kama umefika mpaka hapa mwisho, wewe ni shujaa namba 1 wa Movie Recap Swahili, na usiache kulike video hii. Sikia, ninakupenda ile kinoma noma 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 yani, au vipi?